Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Karibu katika kipindi chako kipendacho cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Na leo tena ni kipindi kingine ambacho tunaendelea na kujifunza na kuisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikumbukwe kwamba tulikuwa hadithi nambari 101 katika mfululizo wa mwendelezo wa kusoma hadithi katika kitabu chetu cha Bulughul Marami. Ni kurejeshe nyuma kidogo kupitia hadithi nambari 101 tuliishia katika kipengele ambacho tulikuwa tunaifafanua hadithi hii ya Ali radhiyallahu anhu aliposema kana nabii sallallahu alayhi wasallam yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuba, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitusomesha Qur'ani muda wa kuwa hana janaba. Tulifafanua hadithi hii, lakini ningependa nikugusie katika baadhi ya faida ambazo tunaweza tukazipata kupitia hadithi hii, ikiwemo fihi wujubu ta'adhimi alqur'ani wa ihtiramihi. Hadithi hii inatupa ulazima wa kuiadhimisha Qur'ani na kuiheshimu Qur'ani, wa an yub'ada an kulli ma yamusu karamatihi. Qur'ani inatakikana iepushwe na iwekwe mbali kabisa na kila lile ambalo inaweza ikaondosha heshima ya Qur'ani, wa qadasatiyatihi, na utukufu wa Qur'ani, min al-amkinati al-qadhra, kuto kuwekwa Qur'ani katika maeneo machafu, wal mahali al-muharrama, na maeneo ambayo ni ya haramu, ba mfano kwenye madanguro, sehemu ambako hakuna usafi, min majalisi lahwi, maeneo ya upuzi, kwenye makasino, madanguro, walghina, maeneo ya kuchezwa ngoma, muziki, walfuhshi, na uchafu, walmunadharati almuzriyati wasuwari almuharrama, na miongoni mwa kuwekwa picha ambayo ikachanganywa na Qur'ani. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, innahu la qur'anun karim, hakika hii ni Qur'ani tukufu. Fi kitabin maknun, katika kitabu ambacho kimehifadhiwa. La yamassuhu illa almutahharun, hawaigusi hii Qur'ani isipokuwa watakatifu. Waqala ta'ala, na katika aya nyingine hii la yamassuhu illa almutahharun ni malaika. Na aya nyingine Allah anasema fi suhufin mukarrama, Qur'ani iko katika sahifa zilizokuwa ni takatifu, marfu'atin mutahhara, tena iliyonyanyuliwa juu mbinguni na iliyotaharishwa. Wakad rawa Muslim, amepokea alimamu Muslim nambari 1869 hadithi ya Ibn Umar, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam naha an yusafira bil Qur'an ila ardhi al-adu, ila ardhi al-adui. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu kusafiri na msahafu kwenda katika nchi ya ambao inaufanyia Uislamu uadui. Mukhalafata an yanalahu al-adu, kuhofia anaweza akaja akaipata huyo adui akaichafua na akainajis. Rawa Abu Dauda fil Marasil, Abu Daudi pia amepokea hadithi nambari 121, anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yamusa alqur'ana illa tahir, asiguse Qur'ani isipokuwa ile aliyojitoharisha tayari. Wa min ihanati alquran, na katika alama za mtu kuidunisha na kuidhalilisha Qur'ani, Kitabatuhu ala alawani, kuiandika Qur'ani kwenye vyombo, iwe ni kwenye gari, iwe ni kwenye chombo cha usafiri, cha angani, cha bara, cha baharini, cha vyombo vya nyumbani, vyombo hivi tunavyovitumia, inakuwa ni sehemu ya kuidhalilisha na kuidunisha Qur'ani. Walawhati allati tudau bijanibi suwar, na mabango ambayo yanawekwa labda kwenye mapicha. Wa fi majalisi lahwi, na katika makumbi ya upuzi. Wa mahadatha akhira min tajsimi alkalimati alqurani, na vitu vilivyozuka leo hii. Kuna baadhi ya waandishi unakuta anaandika Qurani lakini anaitengeneza muundo wa umbile ya kitu fulani. Anaandika bismillahi lakini anaichora inatokezea sura ya picha ya kitu fulani. Hii ni kuikosea adabu Qurani na kuto kuipa heshima yake. Qurani sio kiumbe. Qurani ni maneno ya Allah na ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini uianze kuichezea na kuivunjia heshima Qurani? Munadharati tabia, kullu hadha yuaddu min ihanati alqurani watalaub bihi. Hii yote inaonesha na inahukumiwa ni kuichezea Qurani na kuivunjia heshima Qurani. Wa illam yaqsid sahibuhu dhalika, hata kama huyu anayefanya hivi mwenye kuweka haya mabango na kwenye kupachika pachika Qurani kila sehemu hakusudii kuidhalilisha, lakini inachukuliwa kuwa ni umeidhalisha. Hukumu itabaki pale pale hata kama nia yako ni njema. Allah tabaraka wa taala anasema, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Kama utaona kuna watu wanafanya upuzi katika aya zetu, basi jiepushe na jitenge nao mpaka hadi wabadilishe mazungumzo yao yawe ni mengine ambayo sio ya kuidunisha na kuichezea na kuivunjia heshima Qur'ani. Na endapo sheitani akakusahulisha ukawa wemo katika hicho kikazi, usikae baada ya kukumbuka, usikae pamoja na watu waliofanya dhulma baada ya kuwa umekumbuka kwamba hawa wanachokifanya ni uovu. Ndugu mtazamaji, hiyo ilikuwa ni kufafanulia zaidi hadithi iliyopita, lakini darasa yetu leo ni kusoma hadithi nambari 102 katika mfululizo wa hadithi ambazo tunaisoma katika kitabu chetu cha Bulughul Marami, na tuende sambamba kuisoma hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. رواه مسلم. زاد الحاكم فإنه أنشط للعود. وللأربعة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام وهو جنب من غير أن يمس ماء وهو معلول. Kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radha Allah ziwe juu yake anasema Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, atakapo waendea mmoja wenu ahali zake, yani mke wake, kisha akataka kurejea kufanya kitendo hicho, basi na atawadhe baina ya kitendo na kitendo kingine, atawadhe uzu uliokamilika. Amepokea hadithi hii Muslim na ameongezea riwaya Alimamu Al-Hakim anasema fa innahu, kitendo hicho cha kutawadha kinampa nashati ya kurejea kitendo na hali zake. Na kwa watu wanne, wapokezi maimamu wanne kutoka kwa Aisha radha Allah ziwe juu yake anasema alikuwa Mtume wa Allah ateremshe rehma Allah juu yake na amani, alikuwa akilala na ile hali ana janaba pasina kugusa maji baada ya kufanya tendo la ndoa na hali zake. Hadithi hii ni maalul, ina illa. Darajatul hadith, daraja la hadithi Sadara alhadithu fi Muslim, hadithi imetokea kwa Muslim. Fala da'i lilkalam fi, hapa sasa hatuna mazungumzo ya kuelezea usahihi wake kwa sababu hadithi moja kwa moja ni sahihi. Ama riwayat al-arba, ama riwaya ya maimamu wanne kutoka kwa Aisha, falmuallifu a'allaha, almuallifu ameitia illa liannaha min riwayati Abi Ishaqa anil Aswadi, sababu ni katika mapokezi ya Abi Ishaq kutoka kwa al-Aswadi an Aisha, kutoka kwa Aisha. Qala Ahmad, al-Imam Ahmad anasema laysa bisahihin, kipande hichi sio sahihi. Wa qala Abu Daud inna Aba Ishaqa lam yasma min al-Aswadi, Abi Ishaqa yeye hajamsikia al-Aswadi, hii ndio kasoro. Qala al-muallif fi talkhis, Ibn Hajar al-Asqalani anasema akhraja Muslim al-hadithu duna qawlihi wa lam yamussa ma. Muslim ameifanyia takhriji hadithi hii pasina kuleta walam yamussa alma, hajaleta kipande hichi. Wakanahu hadhafaha amdan, kana kwamba wakati anasimulia hadithi hii ya Imam Muslim amekiondosha kwa maksudi kabisa. Waqala minha, na akasema an Ahmad bin Saleh, kutoka kwa Ahmad bin Saleh, la yahillu an yurwa hadha alhadith, haifai kupokelewa hadithi kutoka kwa njia hii. Waqala Ibn Mahfuz ajma almuhaddithuna ala annahu khata'u min Abi Ishaqa, wanawachuoni wamekubaliana kwamba ni kosa kupokelewa hadithi hii kutoka kwa Abi Ishaqa. Thumma qala Ibn Hajar watasahul fi naqli alijma' faqad sahahu al-Baihaqi, kwa kuzembea kunukuu ijma' amesahihisha al-Baihaqi. Qala Tirmidhi wa an fardhi sihhatihi, Tirmidhi anasema tukijalia kwamba ni sahihi, fayuhmalu ala anna almurad la yamusa ma alghusli, analala pasina kugusa maji ya kukoga. Wa bitawili Tirmidhi yatabayanu annahu yuwafiqu ahadithu fi sahihain, tawili aliitumia Tirmidhi inaafikiana na mapokezi yaliyoko katika Bukhari na Muslim, allati sarahat bi annahu sallallahu alaihi wasallam kana yatawadda li ajli an-nawmi wal akli washurbi wal jima'. Inaonyesha kwamba Mtume alikuwa akitenda kitendo cha ndoa, alikuwa halali bila kuoga, bali alikuwa anachukua udhu ima kwa ajili ya kulala au kula au kunywa au kurudia tendo la ndoa tena. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Wudhuan masdaru muakkidun lilwudhui shar'i, ni neno ambalo ni masdar lakini linasisitiza, linaleta taukidi kufidisha ni ule udhu wa kisheria. Dhalika anna alwudhua lughan, kwa sababu neno lugha neno wudhu kilugha yutlaqu ala ghusli alyadaini walfarji, huwa inaweza kukusudiwa mtu kukosha mikono miwili, pia anaitwa wudhu kama ilivyokuja katika hadithi man arada an yakula falyatawadda, mwenye kutaka kula na akoshe mikono yake. Walfarji, na kusafisha utupu kama mtu ameenda haja au amekutana na ahali zake, hiyo pia inakusudiwa kuwa ni udhu. Lakini udhu wa kisheria ni kukosha viungo vinne ambao vinajulikana. Lilauda, alaud bifathi alaini, kwa kuweka fatha aini wa sukuni alwawi, yuqalu ada ila shay'in, amerudia kitu, wa ada lahu wa ada fihi, swara ilaihi wa raja, amekuwa katika kile kitu na amerejea. Walmurad huna, ama iliyokusudiwa katika hadithi hii, ada ila itiani imraatihi, mwenye kutaka kurudia kukutana tena na mke wake na atawadhe. Wa huwa junub, alwawu lilwa lilhal, neno wawu iliyokuja hapa katika wa huwa junub inaonesha hali, na ile hali ana janaba. Waljumlatu liismiyatu jumlatu halia, jumla iliyoko ni ya ismia lakini inafidisha hali. Waljunubu bidhammataini min man asabatuhu aljanaba, ni yule aliyosibiwa na janaba. Bainahuma ay baina aljimai alawali wa jimai thani, anachukua udhu baina ya baada ya kumaliza jimai ya kwanza ili aende kwenye jimai ya pili, anachukua udhu. Tuende mapumziko mafupi ndugu mtazamaji, alafu kisha tutarejea tena kuja kuifahamu hukumu mbalimbali na fiqhi mbalimbali zinazopatikana kupitia hadithi. Ni hadithi tamu sana. Endapo utakaa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala, kupitia maelezo atakayotupa wanawachuoni wetu, tutafaidika na tutapata mwanga mkubwa katika nuru. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi na kupata hilo tangazo uliona hapo likipita. Hebu tupate ahkamu mbalimbali kama nilivyokuahidi kupitia maelezo na ufafanuzi waliotutolea wana wa chuoni wetu. Jambo la kwanza, istihbabu lwudhu liman jamaa ahlahu. Ni sunna unapofanya tendo la ndoa ukawa hauko tayari kujiandaa na kukoga, ni sunna uchukue udhu, hasa pale ambapo huko tayari kukoga. Thumma arada al-auda ila aljimai maratan ukhra, kisha ukawa na nia tena ya kurudia kufanya tendo la ndoa kwa mara nyingine tena. Waqad thabata annahu sallallahu alayhi wasallam ghashiya nisaahu wa lam yahduth wudhu'an baina alfi'laini, imethibiti Mtume aliwahi kukutana na wake zake zaidi ya mmoja na akawa hakuchukua udhu baina ya kitendo na kitendo kingine. Wa thabata annahu ightasala ba'da ghishiyanihi kulla wahidan falkullu jaizun. Pia imethibiti hadithi nyingine kwamba Mtume swalla sallama amefanya tendo la ndoa na wake zake, alikuwa akichukua udhu kila anapomaliza tendo la ndoa kwenda kwa mke mwingine. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba inajuzu katika hali zote, inajuzu ukitaka kwenda ukitaka kutenganisha kitendo na kitendo kwa kutawadha unafanya hivyo, na usipotaka unaweza ukaacha pia. Imethibiti zote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umumu alhadith yufidu annahu sawa'un kanat allati yuridu alauda ilayha hiya almuwatti'a au azawja al-akhar al-ukhra liman indahu akthar min wahid. Hii kuchukua udhu kwa mara ya pili baada ya kumaliza tendo la ndoa inafaa ima ni kwa yule ambaye anataka kurejea kwa mke huyo huyo, au kwa yule ambaye ana wake zaidi ya mmoja kutaka kurudia tena tendo la ndoa na mwingine, anaweza akakoga akachukua udhu tena kwa mara nyingine. Alhikmatu fi hadha ma asharat ilayhi ziyadatu alhakim, hikma ya kuchukua udhu baada ya kumaliza tendo la ndoa ni ile iliyoashiriwa na hadithi iliyoko kwa ziada ya alimamu al-Hakim, fa innahu anshatu lilauda, kitendo hicho cha kuchukua udhu kinakupa nashati kurejea tena tendo la ndoa. Dhalika anna almujami yahsulu lahu alkaslu walinhilal, kwa sababu yule aliyoshiriki tendo la ndoa huwa kunapatikana ulegevu wa mwili na pia kunyong'onyea mwili. Walmau yuidu ilaihi nashatahu, na maji huwa yanaurejeshea mwili nashati yake, wa quwatahu, na nguvu yake, wa hayawiyatahu, na ile uhai wake wa mwanzo. Ablaghu min alwudhui alghuslu biiadati nashati walquwa, na kile ambacho kinaurejeshea mwili zaidi nguvu kati ya udhu na kukoga ndio kuna nafasi kubwa zaidi ya kurejeshea mwili nashati yake, kwa sababu janaba huwa inaenea mwili mzima kuanzia unywele mpaka hadi ukucha. Sasa anapokuwa mtu amechukua udhu anakuwa anakosha baadhi ya viungo, lakini anapokoga anakuwa ameeneza maji mwili mzima. Kwa hiyo kukoga kuna urejeshea mwili nguvu yake na nashati yake zaidi kuliko kuchukua udhu. Ukichukua udhu unarejesha baadhi ya viungo, lakini kukoga kunarejesha nguvu katika mwili mzima. Allahu akbar! Hii ni hikma kubwa sana ya kisheria ambayo Mtume wetu rahma na amani ziwe juu yake anatufunza kupitia ahadithi zake, na hapa ndipo wanawachuoni wanapotufafanulia. Kama nilivyokuahidi kwamba kuna faida nyingi, hebu endelea kubaki na mimi.
Jawazu an-naumu baada al-jimaa, inajuzu pia mtu amemaliza kufanya tendo la ndoa anaweza akalala walau kana junuban, hata kama akawa na janaba bila hata ya kukoga. Qauluhu, alivyosema min ghairi an yamussa ma, amelala pasina kugusa maji, yufidu anahu yanamu wala yatawadda. Mtume alikuwa anaweza katokea analala wala hata bila ya kuchukua udhu, si kukoga wala kuchukua udhu, inaweza ikatokea. Qala Tirmidhi ala taqdiri sihatihi, alimamu Tirmidhi tukikadiria kipande hichi ni sahihi. Fayuhtamalu anna almurada, inamaanisha maksudio ya neno hili la yamusa maa alghusli, alikuwa hakogi, duna mai alwudhui, sio ilikuwa haimaanishi maji ya udhu, maji ya udhu alikuwa anachukua. Wayuwafiqu ahadithu sahihaini almusarraha, kipande maana hii itaafikiana na hadithi zilizoko kwa Bukhari na Muslimu zilizoweka wazi bianahu yaghsilu farjahu wa yatawaddu li ajli naumi wal akli washurbi wal jimaa. Mtume swalla salam alikuwa kama hajataka kukoga, alikuwa anachukua udhu, anakosha utupu wake na anachukua udhu kwa ajili apate kulala au apate kula chakula au apate kunywa maji au apate kurudia tena kitendo cha ndoa kwa mara nyingine tena. Wa minha hadithu Ibn Umar, na pia katika hadithi ambazo zinaweka wazi zaidi ni hadithi Ibn Umar, anna Umara qala, Umar anasema ya Rasulullah ayanamu ahaduna wa huwa junubun, alimuuliza Mtume swalla sallam, ewe Rasuli wa Allah, je, anaweza kulala mmoja wetu na ile hali ana janaba hajakoga wala hajachukua udhu? Qala na'am. Mtume swalla sallam akamwambia ndiyo, idha tawadda, atakapochukua udhu, kuonyesha kwamba ndiyo unaweza kulala bila ya kukoga, lakini usiache kuchukua udhu, ambayo inamaanisha ima kusafisha utupu au kuchukua udhu wa viungo vinne, huu udhu ambao tunachukua kwa ajili ya swala. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari nambari 285 na Muslim nambari 306. Wa an Ammar bin Yasir, na kutoka kwa Ammar bin Yasir anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rakhasa liljunubi idha arada an ya'kula au yashraba au yanama. Ameruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye janaba anapotaka kula, anapotaka kunywa, anapotaka kulala, an yatawadda wudhuahu lisala, achukue ule ule udhu ambao huwa anachukua kwa ajili ya sala, yeye auchukue kwa ajili ya kulala au kula au kunywa au kurudia tena tendo la ndoa. Rawahu Ahmad. Hadithi hii iko kwa al-Imam Ahmad nambari 1800 na 17,000 18,407, wa Tirmidhi na hadithi nambari 613, na ameisahihisha kabisa hadithi hii. Hadithu albab yufidu istihbabu alwudhu liljimaa. Hadithi ya mlango huu ambao ni hadithi ya Abi Said al-Khudri inaonyesha ni sunna kuchukua udhu kwa yule aliyofanya tendo la ndoa ili aendelee na mambo mengine kabla hajataka kukoga. Kuna wanawachuoni wamekhtalifiana. Ikhtalafa alulama fi naumi aljunubi biduni wudhu, wanawachuoni wamekhtalifiana hivyo kuhusu kulala aliye na janaba kabla ya kukoga au kuchukua udhu. Fadhahaba adh-Dhahiriya, madhhabu ya adh-Dhahiri Abu Daudi Dhahiri ila taharimu, wanasema ni haramu usilale ukiwa na janaba bila hata kuchukua udhu. Akhdhan bihadithi Ibn Umar wa Ammar, wao wamechukulia hadithi ya Ibn Umar na Ammar wa amthaluhuma, na mfano wa mapokezi kama hayo. Wadhahaba al-Imam Ahmad fi riwayati al-mashhura min madhhabihi, na al-Imam Ahmad katika riwaya ambayo ni mashuhuri katika madhhabu yake, ila istihbabi al-wudu, ni sunna kuchukua udhu baada ya kufanya tendo la ndoa kama hauna nia ya kukoga papo kwa papo. Wa karahatu tarkihi, na anasema ni makuruhu kuacha kuchukua udhu. Dhalika anna alwudhu'a yukhaffifu ghilzi aljanaba, kwa sababu kuchukua udhu inapunguza lile joto la janaba, ule uzito wa janaba inapunguza, kama walivyokuwa wanafanya baadhi ya maswahaba waliokuwa wanalala msikitini, akipatwa na janaba msikitini Na ilhali amelala msikitini, anaenda anachukua udhu, alafu kisha anakuja kulala. Hiyo ni kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kupunguza ile uzito wa janaba. Wa thiqal hadathuha linnaim, na uzito wa hiyo hadathi kwa yule aliyolala. Alladhi yambaghi an yanama ala taharati tama, ambayo anapaswa kulala mtu na tahara iliyotimia, kama jaa fi Tirmidhi, kama ilivyokuja mapokezi yaliyo katika Tirmidhi nambari 3000 hadithi 3589. Inasemaje? Wa ghairuhu min hadithi al-Barra, na miongoni mwa mapokezi mengine miongoni mwa hadithi ya Al-Bara, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha akhadta madja'aka, unapotaka kwenda kulala, fatawadda wudhu'aka lis-sala, chukua ule udhu ule ule ambao huwa unachukua kwa ajili ya sala, ndio uchukue kwa ajili ya kulala. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema, yustahabu alwudhu inda kulli naumin likulli ahadin, ni sunna kuchukua udhu kwa kila anayetaka kulala, iwe ana janaba au hana janaba. Qala Az-Zarqani, dhahaba jumhuru sahaba, jopo kubwa la wanaochuoni wa kisahaba anasema at-tabi'in na matabi, ila jawazi tarkihi bila karaha, inajuzu kulala bila ukiwa na janaba bila hata ya udhu na wala bila ya karaha. Wa alaihi fuqaha il amsar, na hii ndio kauli ambao wanayo mafuqaha wanawachuoni wa miji mikubwa mikubwa katika miji ya Kiislamu. Hii ni kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Warajihu min hadhihi alaqwal, na kauli iliyokuwa yenye nguvu katika kauli zote hizi, madhaba ilaihi al-Imam Ahmadi, ni ile kauli aliyosema Imam Ahmadi kwamba ni sunna kulala kwa udhu kama mtu una janaba au hauna janaba, na ni makuruhu kuacha kuchukua udhu. Min istihbabi alwudhu wa karahatu tarkihi, fahadha aqallu halu ma tadullu alayhi alahadithu alkathira as-sahiha as-sariha fi hadhihi almas'ala. Hii ndio kauli ya hali ya chini ambayo inaoneshwa na hadithi zilizokuwa nyingi zilizo sahihi na zilizo wazi katika masala haya ambayo tumeyaelezea katika hadithi hizi ambazo tumezisoma. Ndugu mtazamaji wa TV ya Kishki TV, ni kuambie kwamba hakika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatufungua macho mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake isipokuwa ni wahyi utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Hebu tizama katika hili jambo la mtu kukoga au kuchukua udhu baada ya kufanya tendo la ndoa, lina faida gani? Ni kwamba linampa nguvu na linampa nashati yule ambaye alikuwa amefanya tendo la ndoa, na anapata nguvu upya tofauti na yule ambaye alikuwa hajakoga au hajachukua udhu. Ni tofauti sana. Kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye aliyotuumba na anatufahamu vile maumbile yetu yalivyo na namna tunatakiwa tuishi. Kwa ndugu mtazamaji, unatakikana unapofanya tendo la ndoa ni sunna uchukue udhu au ukoge. Kama unataka kufanya ibada ya faradhi lazima ukoge, na hiyo ni wajibu ambao utapaki pale pale kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa na janaba basi jitaharisheni. Na kufikia hapa nikwambie ndugu mtazamaji, endelea kuwa ni msikilizaji mzuri wa vipindi vitakavyoendelea biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa nasalullaha tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna tibaahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna jitinabahu. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.